Kuoza kitako sio ugonjwa, ni tunasema ni disorder, plant disorder, ni upungufu. Kwa nyanya unakuta na upungufu wa calcium ndani yake. Kwa inapofika hatua hii unakuta zinapoanza kukaribia kuiva, basi zinapata tatizo hilo la kuoza kwenye kitako.
Katika hatua hii ya maua na matunda, mmea unapofikisha wiki ya 3 na kuendelea, unapoanza kutoa maua, mbolea zinazohitajika kwa wingi ama kirutubishi kinachohitajika kwa wingi katika hatua hii ni kirutubishi cha potassium pamoja na calcium. Virutubishi viwili hivi, potassium na calcium. Sasa tunapata potassium na calcium kwenye mbolea zipi? Maana kila mbolea imebeba virutubishi vyake. Hilo jambo inapaswa mkulima uwe makini nalo na ulielewe kwamba nahitaji mmea wangu upate kirutubishi gani ambacho nitakipata kwenye mbolea gani. Kwa hiyo potassium tunaipata kwenye mbolea kama NPK. NPK kwa mfano 17, 17, 17, hiyo ina potassium ndani yake. Lakini mbolea kama MOP, Muriate of Potash, yenyewe hii unapata potassium kwa asilimia 60. Ina potassium peke yake, haina nitrogen wala haina phosphorus. Kwa katika hatua ya maua na matunda tunapaswa kutumia mbolea za aina mbili ambazo zitatupa virutubishi viwili ambacho ni potassium pamoja na calcium. Naomba tuende pamoja hapo tuelewane taratibu. Kwa hiyo katika hatua hiyo ya maua na matunda utaweka mbolea hizo kwa wakati mmoja. Utatumia mbolea yenye potassium ambayo tumesema ni either NPK au MOP, mojawapo kati ya hizo, lakini utatumia mbolea zenye calcium ambapo ni Yara Nitrable ama Kani, mojawapo kati ya hizo utazitumia katika hatua hiyo, na kwa kufanya hivyo utajihakikishia kuilinda mimea yako dhidi ya tatizo la kuoza kitako. Hiyo shida haitakutokea kwa sababu tayari utakuwa umeweza kutoa calcium kwa matunda yako katika hatua ya awali kabisa ya uundwaji wa maua.